Punga mkono wako namna. Sema sitachanganya na uganga. Yesu sitakuchanganya na uganga. Yesu sitakuchanganya na uganga. Asante sana. Mambo haya yalilishusha kanisa kiwango, ikapoteza mwelekeo. Ndipo walipomtafuta sana Mungu. Mwaka 1906 Roho Mtakatifu anashuka tena. Tunaona mvua mpya inashuka. Pentekoste ikainuka. Uwezo wa Mungu ukatembea. Matendo ya miujiza yanarejea. Mambo ya Mungu yanainuliwa upya. Ukisimama mahali pale, sikiliza, mimi nilikuwepo wakati ule. Sema alikuwepo. Sio kule Azusa, lakini wakati wa wazee wetu wanaokoka. Hii miaka nilikuwepo wakati wanahubiri. Wakati wanaokoka sikuwepo, ila hiyo miaka wanahubiri nilikuwepo. Kwa mwisho mwisho nikashuhudia. Sikiliza, na mimi nilishiriki. Tunaenda kwenye mti. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaalika watu. Leo usipokuwa na spika hizi, nendeni mkapige pale. Unasema ulimwengu wa sasa umebadilika, watu hawaji. Si ni kweli? Halafu mpaka mwalike na kwaya zingine kubwa. Ikitoka hapo, hata hapo wagomee, tutafanya nini? Tutawaalika na nini? Mungu atatupa hekima nyingine. Tunasema tunawafikia sasa majumbani kwa internet na nini, sawa. Tufanye tu, maana ulimwengu umeenda. Lakini sikiliza, Mungu Roho Mtakatifu ni roho wa mavuno. Kama kanisa linahitaji mavuno, lirudi kwa Roho Mtakatifu. Mungu, kama kanisa linahitaji watu wapone, lirudi kwa Roho Mtakatifu. Ndoa nyingi ziko mahakamani, watu wanakunja ndoa na nyinyi mnashtakiana, amenichosha. Laini wa ndoa ni Roho Mtakatifu analainisha. Mwanadamu ni mwanadamu, hujaolewa na malaika, hujaoa malaika, ana uwezo wa kukubadilikia, lakini anayetengeneza ulaini wa maisha ni Roho Mtakatifu. Sikiliza, yeye ana uwezo wa kufanya mtu asamehe makosa ya mtu mwingine. Yeye ana uwezo wa kumpa mtu nafasi ya kujipima, aone hata mimi ningekosea. Halafu anageuka anasema, basi nimekusamehe. Kristo Yesu atukuzwe. Kristo Yesu atukuzwe. Roho ushuke tena,